Mama watoto, mama watoto, shemeji wa taifa, Baby Zuu, shemeji
Mpige kwanza hadi chini. Baby Zuu huyo. Mambo ya Baby Zuu. Napokuja uwanjani nasikia mume wangu vaa hii. Mimi sio muuni tena.
So bachelor.
Kwa hiyo kila kitu tunakamilisha mapema, alafu tunakuja kwenye starehe yetu. Najua mpira huu ndio starehe yetu, baada ya wengine mambo mengine hatuna. Mpira ndio starehe yangu kubwa. Kwa hiyo kila kitu ambacho mimi ni starehe yangu huwa nakipa kipaumbele kidogo. Yes.
Baby Zuu apewe maua yake.
Kweli apewe maua yake.
Saluti zitawaka leo.
Yes, bila shaka kwa sababu ni mechi ambayo tunahitaji, kwa sababu ile plani yetu yote ambayo tulikuwa tunahitaji tulichokosa msimu uliopita, sasa hivi tunataka tuvuke sehemu moja kwenda nyingine. Sasa kwa hiyo tunavukaje? Ndo kama hivi, ukicheka na nyani utavuna mabua. Hataki kucheka na nyani. Ina maana game ya leo tayari Simba kwenye shughuli kama hizi tayari hatua ya makundi.
Kwa nini tayari?
Nini nakwambia hatua ya makundi? Si kwamba nitasema game itakuwa nyepesi sana, lazima upambane. Hata Mwenyezi Mungu anasema jisaidie na mimi nitafanya nini? Nitakusaidia. Waarabu wanasema manjitihada wajada, manjada wajada. Yoyote ambaye atajibidisha na kitu fulani, basi Mungu atafanya nini? Atamsaidia. Kwa hiyo mnaomba dua uko na timu nzuri afu naomba dua ndio mambo. So naomba dua uko na timu ile oeae, hapana. Game itakuwa ni actually ni game ngumu. Game ngumu kwa sababu gani? Yoyote ataipata matokeo ni mtu ambaye ataifuzu. Lakini Simba Sports Club naona ana advantage kubwa. Advantage kubwa kuachana na sheria za hii mifumo kwamba yoyote ambaye anaipata goli ugenini huwa linakauntiwa kama ni goli lingine la ziada. Hilo ndio maana unakuta Simba ana option nyingi za kupita. Huyu mwenzetu
Ilikuwa ya kwake.
Power Dynamo sio kwamba yani ana nafasi finyu za kufuzu. Kwa nini? Matokeo ambayo yatayombeba aweze kufuzu tu ni ashinde au atoke sare ya magoli mengi, hasa ya kuanzia 3 kwenda juu hapo. Lakini Simba ina mfeva vingi, draw bila kufungana akafuzu, 1-1 akafuzu, ushindi. Kwa hiyo ana option kama tatu. Mwenzetu ana option mbili, ambayo option ya kwanza 1 bila 2 bila. Sasa option nyingine ya draw ni draw ya magoli mengi. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu. Ni mgumu kwa sababu gani? Hamna mechi rahisi tunapokuwa nani katika haya mashindano ya kimataifa. Mechi zote huwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana tunasema katika hii hatua ya kupeleka makundi, naona njia ile inanyoka, na game za makundi asilimia kubwa nimefuatilia. Clatous Chota Chama ndo huwa anafungua ile nani ya kuingia. Sasa sikiliza nakukumbusha. Simba na Nkana Red Devils. Goli la mwisho saa, yani la mwisho la jioni la kutupeleka makundi. Clatous Chota Chama kwa kisigino. Makundi huyo. Tunakuja AS Vita 2018. Clatous Chota Chama goli lake makundi. Wakina Perfect Chikwende bila shaka ilikuwa ni FC Platinum. Chama
Ndio pale tukamwona Perfect Chikwende.
penalty. Ehe, makundi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya makundi Chama anakuwa ni driving force ya, kwa hiyo ina maana ana password ya makundi.
Ya makundi.
Kwa hiyo na makundi ya leo bila shaka Clatous Chota Chama asilimia kubwa ni mtu ambaye Simba tupeleke kwenye makundi. Alafu tukitoka huko ndo tutaingia.
Hapo anasema hivi, kanyaga chini kuna moto, kanyaga.
Aha, sasa leo tuliambiwa kwamba utulizani wana kumbe wasichana. Hapo leo ni siku ambayo
Mmoja alisemaje? Kanyaga chini kuna
Aha, sasa usikanyage hivi, umekaa hivi. Inabidi unaweka hapa pa chini kuna moto, kanyaga. Sasa leo si mtakuwepo, ni siku ambayo dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 na za nyongeza nitakuwa ni mtu ambaye siangalii mpira wa ziada. Yani muda mrefu nitakuwa nategemea kufanya nini? Kushangilia. Kwa hiyo katika kushangilia kaeni tayari kwa hilo. Leo nitakuwa na vibe la kutosha. Leo kwa sababu nimekuja mapema, nimepikiwa mapema na shemeji yenu na Yenu, kila kitu kimeenda vizuri, sidaiwi na mtu, simdai mtu. Kwa hiyo binafsi na amani kabisa ya moyo kwa ajili ya kuja kuiona timu yangu hapa.
Makundi mnaingia mapema mchana kweupe.
Bila shaka 90% tunaingia makundi. 10% ndiyo tunaacha kwa sababu mpira napo unatakiwa ufanye nini? Uheshimiwe, yasije yakatokea kama ya UD Songo, Jwaneng Galaxy, lakini pia kuna timu fulani inaitwa Nkana kipindi cha nyuma sana, mwaka kama 92 kwenye kumbukumbu inaonyesha alinifunga 4 nikaja nikamfunga hapa 2 nikawa nimeondoka kwenye nani. Kwa hiyo watu msio na wasiwasi, njia ya makundi hiyo hapo kabisa kabisa, wala msiwe na wasiwasi, si wewe tupo hapa sasa.
Imenyoka nyeupe,
Subirini muangalie sasa baada ya nani baada ya tatu naangalia game, alafu sasa muone je, hili pira la Simba ambalo watalocheza leo ni pira la aina gani? Kwa hiyo hiyo tutawaachia sasa mashabiki wenyewe waamue wenyewe sasa.
Sawa, kwenye orodha ya vilabu ambavyo vimeshafuzu mpaka hivi sasa hatua ya makundi, Young Africans yuko pale. Hebu mzungumzie mtani basi shehe.
Nafarijika sana na sisi Tanzania kupeleka hatua nyingine. Mimi, you have to appreciate of what people they are doing. Unapaswa umpe appreciation mtu ambaye anafuzu. Lakini mimi kinachoniuma, wakati pale tunatangaza amani, kuna mtu anaficha upanga nyuma. Why?
Nani tena?
Kitu ambacho mimi kinachonikera mpaka leo, mechi haijanitoka kichwani. Mechi ya Simba Sports Club na RS Berkane. Rais wao anapiga simu kupitia ile WhatsApp video.
Brother.
Anaongea na Fiston Abdulrazak, anaongea na Tuisila Kisinda. Bwana, mkitaka kupita, hao hapa ni mababu bwana, ukitaka kupita pita huku. Sasa wakati tunatangaza amani, kuna watu wanaweka mapanga nyuma, wanatusikilizia. Sasa kwa mimi ninasema no neutrality when injustice prevail. Jambo lolote la hovyo huwa mimi si, yani huaga, yani napasa tukemee, tusiangalie fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Mimi nimefurahi sana timu zetu kwanza kufuzu. Sasa kwenye hatua ya makundi sasa pale hatua ya makundi kwenda robo finali.
Hapo kwanza una shughuli nzito.
Saidia asiye na nguvu mnapigwa wote. Napenda sana twende.
Pigwe wote.
Ukimsaidia asiye na nguvu mtapigwa wote. Sasa kwa nini nimsaidie asiye na nguvu katika hatua za makundi kwenda nani robo finali? Sasa pale robo finali kila mtu acheze mechi zake.
Robo finali.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Acheze mechi.
Hapo ndio tutaangalia sasa maji na mafuta yako wapi. Yes.
Leo lazima mkanyage. Tumalize kanyaga ya mwisho.
Kwanza tuliambiwa ukinani kwanza unaweka hivi. Leo kama mna kamera zenu.
Kwenye jukwaa la Babu Zaka.
Zaka za kazi, Google inayotembea. Moja kati ya afu Zaka za kazi kwangu mimi namuita Google inayotembea kwa mtu ambaye waga namfuatilia sana na Waga na mdie ndugu, naomba nisaidie namba yako.
Zaka ni nani? Google inayotembea.
Nina vitu vingi, unajua sisi washabiki kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa watu ambao walio
Tukanyage afu tutoe.
Eti chini kuna moto, kanyaga. Kanyaga. Sio kanyaga unafanya hivi.
Unakanyaga vipi?
Kijeshi lazima ufanye hivi, miguu ifanye hivi. Kanyaga. Kanyaga.
Tadondoka.
Sasa ubaya jukwaa ambao bosi wangu mtu driving force wa mpira Tanzania Said Salim Bakhresa, tutengenezee uwanja mzuri. Hii heshima kwako, ila yale majukwaa ambao sio hadhi ya Azam. Maana leo tunaenda kuwadondosha haya nani hizi bao hizi.
Tadondoka. Shukrani sana.
Shukrani sana, haina shida.